Mheshimiwa Rais, tunatanguliza shukurani kwa kuyaangalia malalamiko yetu tangu awali.
BMG pamoja daima.
Tumekusanyika kwa mambo mawili matatu kama kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania kushukuru kwa matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kupitia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kusikia kilio chetu, na asante kwa TAKUKURU kusikia kilio chetu na kuanza kushughulikia swala la malalamiko yetu kuhusu ufisadi, wizi na uongozi wa kibabe ndani ya kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania linalofanywa na viongozi hao waliohodhi madaraka. Tuna waraka hapa wa shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Evangelistic Assemblies of God Tanzania, ofisi ya Makamu Askofu Mkuu, sanduku la posta ni 831 Bugando, Mwanza. Waraka wa shukurani kwa Rais Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli na viongozi wa taasisi ya TAKUKURU. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwako na pia kwa taasisi ya TAKUKURU kwa kufanyia kazi malalamiko yetu ya ubadhirifu wa mali, uwepo wa rushwa, ukiukwaji wa miongozo wa taasisi ya kanisa la EAGT dhidi ya viongozi waliohodhi madaraka. Kutokana na kuitwa kwa madhumuni ya kuhojiwa kwa viongozi wa juu walalamikiwa wa taasisi yetu ya EAGT, tungependa kutoa ushirikiano wa ziada kwa TAKUKURU sisi kama walalamikaji kuomba kuleta vielelezo zaidi pamoja na kuongeza maelezo kadhaa ambayo hayakutajwa kwa ukubwa wake ili kuharakisha uchunguzi wa kusaidia kupatikana kwa haki katika sakata hili lililoanza tangu mwaka 2016. Mheshimiwa Rais, kwenye malalamiko yetu ya msingi tulitaja uwepo wa TIN namba zaidi ya moja katika taasisi moja ambayo ni kinyume cha sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tungependa kuziorodhesha kwa umma pamoja na wachungaji wote katika taasisi ambao wanapotoshwa na kudhani kuwa malalamiko haya ni ya kutengenezwa au kuzushia upande fulani. Baadhi ya TIN namba hizo ni kama ifuatavyo. Namba moja, TIN namba ya kwanza inayosomeka namba 101060063 yenye jina Evangelistic Assemblies of God CD yenye anwani sanduku la posta 1439 maili 2 Dodoma, iliyopo kanisa la Mlima wa West linaloongozwa na anayetambulika kama askofu mkuu wa kanisa la EAGT ambaye ni mlalamikiwa namba moja. TIN namba hii pekee imeingiza magari mengi tangu 2005, tangu mwaka 2005 kabla ya makamu askofu mkuu Mheshimiwa Dr. Mahene hajawa kiongozi kitaifa. Mambo haya yalifanywa, magari hayo yakiwa na msamaha wa kodi ili yatumike katika taasisi, lakini hayaonekani yalipo au yaliuzwa kinyemela. Orodha ya magari hayo imeambatanishwa, ambayo ndiyo hii TIN namba ya pili inayosomeka namba 114558796 yenye jina Evangelistic Assemblies of God Tanzania yenye anwani sanduku la posta 1140 Musoma, ambayo imeingiza magari pamoja na vyombo vya moto zaidi ya matano ambayo baadhi yake yamepewa msamaha wa kodi. TIN namba ya tatu inayosomeka namba 100932326 Yenye jina Temeke Evangelistic Assemblies of God yenye anwani 2171 Temeke, Dar es Salaam kama TIN namba ya taasisi. Namba 4, TIN namba 4 inayosomeka namba 103600766 yenye jina Evangelistic Assemblies of God T kwenye mabano yenye anwani 138 Singida, ambayo magari yote yaliyoingizwa kupitia TIN namba hii yalipita kwa msamaha wa kodi ambayo hayaonekani kwa taasisi. TIN namba ziko hapo zote, sio kwamba tunasema kitu ambacho ni hizi hapa, hizi hapa. Lakini pia Mheshimiwa Rais, mnamo tarehe 28 mwezi wa 8 2020 tuliomba kufanya upekuzi wa msajili wa vyama vya kijamii kutokana na kuwepo kwa taasisi inayojiita EAGM au kwa kirefu Evangelistic Assemblies of God Mission, ambayo inatumia nembo ya taasisi yetu na anwani za makao makuu ya taasisi hii zikiwa sawasawa na anwani za makao makuu yetu, hivyo kuleta sintofahamu, kwani pia majina ya viongozi wakuu wa taasisi hiyo ni yale yale ya taasisi ya EAGT. Sisi wachungaji tulikuwa tayari kulipia gharama za upekuzi, lakini tulinyimwa. Hivyo tunaomba uchunguzi wa kina pia kwa taasisi hii. Aidha, lalamiko letu lingine ni uwepo wa katiba tatu katika taasisi hii, katiba mbili zikiwa zinahusisha taasisi ya EAGT moja kwa moja na katiba nyingine ya tatu ikiwa inahusisha taasisi hiyo ya EAGM ambayo inajieleza kuwa chini ya EAGT, ambayo katiba zote hizo zinatumika na kuleta taharuki kubwa kwa waumini na wanataasisi kwa ujumla. Tena hii ni ya mwaka 1999, ni EAGM lakini inatumika kwa nembo ya EAGT na viongozi ni wale wale. Kuna sintofahamu, tuna mashaka na hii taasisi, huenda yamkini na yenyewe vitu kama hivi vimefanyika. Tunaomba upekuzi huo, serikali tusaidie kuangalia huko nako kimefanyika nini. Sisi macho yetu hayaoni mbali, lakini tunachoshukuru Mungu, serikali yetu ina uwezo wa kuona mbali, watusaidie kuona nako huku kuna nini, kwa sababu hata haya tuliyoyaona kwenye kanisa la EAGT ni machache sana, lakini serikali ina uwezo wa kuona mengi zaidi ya haya. Sisi hapa ndipo tulipofikia. Tunaomba msaada wenu na neema iwe pamoja nanyi. Tunaomba taasisi hii ichunguzwe kwa haraka, kwani kuna viashiria vyote vya matumizi mabaya ya ofisi pamoja na rushwa, ufujaji wa mali na ukwepaji kodi. Jambo lingine kwa maslahi ya umma wa Watanzania ni uwepo wa mkataba mbovu kati ya taasisi ya Imaraseko Investment Limited pamoja ni mpangaji wa sehemu ya majengo yaliyoko Dar es Salaam, Nyerere Road, kitalu namba 1, ambapo yeye ni mpangaji lakini anajilipa kodi mwenyewe. Ikiwa haweki wazi, atamaliza kujilipa lini? Mheshimiwa Rais, tunatanguliza shukurani kwa kuyaangalia malalamiko yetu tangu awali. Hivyo tunaahidi kuendelea kushirikiana nao kwa maslahi ya umma wa Watanzania. Mungu aendelee kukuongoza na kukubariki katika kuliongoza taifa letu pendwa la Tanzania.
BMG pamoja daima.